Ule mstari wa pili asema, mwimbieni, mwimbieni kwa zaburi, zitafakarini ajabu zake zote. Zitafakarini ajabu zake zote. Biblia inatuambia kwamba mwimbieni, sio kumwimbia tu, tunamwimbia huku tukitafakari matendo makuu ambayo Mungu anatenda. Unajua, tunapokuwa tunamwimbia Mungu kuna vitu vingine hatuvitamki. Tunaposema katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe, kuna yale ambayo tunakuwa tunatafakari katika mioyo yetu kwamba huyu Mungu amefanya moja, mbili, tatu katika maisha yangu. Kwa hiyo hakuna Mungu kama wewe. Unapotamka hakuna Mungu kama wewe, inakuwa na nguvu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba wakati tunapomwimbia Mungu lazima tusitafakari ajabu zake, tutafakari matendo yake makuu, tutafakari uweza wake, tutafakari yale Mungu ametutendea. Tunapokuwa tunamsifu, inatufanya sasa tumsifu Mungu katika roho na kweli. Zile sifa zinapotoka katika mioyo ya roho na kweli zinamgusa Mungu, zinamfanya Mungu ashuke katika kusanyiko. Kwa hiyo tunapofanya haya mambo matatu, tunamwimbia Mungu katika roho na kweli, tunapofanya ibada kwa kutumia akili, kwa kufanya uimbaji wetu kwamba uimbwe, watu wanaoimba waimbe katika ufahamu, wanaopiga vinanda, wanaopiga vinubi, wanaopiga magitaa, wanaopiga dramu, wanaoseti vyombo waviseti katika hali ya ustadi, basi tunafanya ile sifa yetu iwe na maana mbele za Bwana. Tunafanya ile sifa yetu iwe na nguvu mbele za Bwana. Ili Mungu aweze kushuka, ni lazima haya yote yazingatiwe. Lakini pia lazima tuzingatie nyimbo tunazomwimbia Bwana. Nyimbo tunazomwimbia Bwana ziwe ni nyimbo ambazo ni za kulitukuza jina lake. Lazima ziende moja kwa moja kutoa sifa kwa Bwana. Sasa unakuta uimbaji wa siku hizi mtu anaimba tu twende twende twende, shuka shuka shuka, inua mikono, si ucheza namna gani? Sasa hivyo vyote havimpi Mungu utukufu, kwa sababu sifa inatakiwa ilitaje jina la Bwana, itaje matendo ya Mungu. Kana kwamba unajua watu wengi wanavyokuwa tunamsifu Mungu wanafikiri kwamba Mungu yuko mbinguni. No, ni kama Mungu yuko hapo, tunamuelezea sifa zake, tunamuelezea matendo yake. Ili Mungu aweze kufurahi na kujidhihirisha kwenye hilo kusanyiko, ni lazima yale tunayoyaimba, yale tunayoyatamka sasa yaende moja kwa moja kutoa sifa kwake, yaende moja kwa moja, kama vile unavyoona viongozi wakubwa wakiwa viongozi wadogo walio chini yao wanavyowanadi, wanavyowasifia, jinsi ya utendaji kazi wao ulivyo, ndivyo Mungu anavyotaka. Tunapokuwa tunamsifu, lazima tutoe sifa moja kwa moja zinazoenda kumgusa Mungu, sifa ambazo zinataja matendo yake makuu. Biblia inasema kwamba tutafakari ajabu zake. Kwa hiyo tunapomsifu Mungu kwa kuzingatia yale mambo makubwa ambayo ameyafanya katika maisha yetu, na tunavyoimba hizi sifa na tunavyotamka yale matendo makuu kutoka ndani ya mioyo yetu, yanamfanya Mungu aweze kushuka katikati ya kusanyiko hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna uimbaji ambao wengi wanaita eti uimbaji wa kisasa. Mimi waga naangalia kuna vitu vingi najifunza. Biblia inasema kwamba hata malaika wa giza wanaweza kujigeuza kuwa watumishi. Biblia inatuambia kwenye kitabu kile cha Wakorinto. Hebu tuangalie hilo andiko. Linasema hivi: basi si neno kubwa watumishi, anasema wala Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 14 na mstari ule wa 15. Maandiko yanasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata namna uimbaji wetu lazima tuzingatie. Kuna vitu ambavyo nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho ambazo shetani kila idara anatafuta namna ya kupenya. Unajua kitengo cha sifa kilikuwa ni kitengo chake kule mbinguni. Kwa hiyo ni kitengo ambacho shetani ana wivu nacho sana. Anatamani kukivuruga, anatamani abadilishe sifa zote zile ambazo tunafanya, ibada zote tunazofanya za sifa zisiwe za kumtukuza Mungu. Mungu akose, kwa sababu shetani alikuwa amekabidhiwa kitengo kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kwa hiyo ana wivu nacho, anatamani. Waimbaji wengi hawajui kwamba adui shetani anachukia sana tunapokuwa tunamsifu Mungu. Ndio maana sasa na kuna kitu ambacho nataka nikwambie mtumishi wa Mungu kwamba nyakati tulizonazo hata kwenye kitengo cha uimbaji, achana na cha manabii wa uongo, walimu wa uongo, mitume wa uongo, lakini pia kuna waimbaji wa uongo.
Ambao wanatunga nyimbo zao, na wakati mwingine zile nyimbo zinakuwa na nguvu na uvuvio nyuma yake. Unajua, mtu wa duniani ambaye amejigeuza na anatenda kwa siri kwamba amevaa sura ya uimbaji wa Kikristo wa kumsifu Mungu, lakini yeye si wa umu, ni mbwa mwitu aliyevaa vazi la kondoo. Nyuma yake kunakuwa na uwezesho, nyuma yake kunakuwa na nguvu inayomsukuma. Unajua hata waimbaji wale wa duniani, ili nyimbo zake ziweze kufikia watu wengi na ziweze kukubalika, wanafanya mambo mengi sana, wanafanya ibada nyingi sana za siri ili wapate kibali. Kibali ni nini? Ni ile nguvu inayokuwa nyuma ya kile kitu kinachofanyika, nyuma ya ile kazi anazozifanya. Sasa kazi nyingi ambazo wanazifanya hao waimbaji ambao wamevaa vazi hili la kondoo, kumbe ni mbwa mwitu, zile nguvu kuna nyuma yake ya zile kazi kuna kuwepo na nguvu, ile nguvu inayosukuma zile kazi ziweze kupata nguvu. Sasa mara nyingi nimeangalia watu wengi bila kujua hii, bila kuwa na mwongozo wa Roho Mtakatifu, wamebadilisha sasa zile nyimbo ndo zimeingizwa kwenye ibada za kumsifu Mungu. Na wakati zile nyimbo ukitafakari, kuna waimbaji wengine unaangalia tu hata mazingira. Unajua Biblia inasema tutawatambua kwa matendo, tutaangalia tu mazingira. Na wakati mwingine Roho Mtakatifu anatushuhudia. Wewe unamuona mpiga dramu amevaa heleni, mpiga magitaa amesuka. Wewe unafikiri huyo ni mtu ambaye wewe unadhania ni mtumishi. Anasema wanajigeuza kuwa kama watumishi wa haki, lakini lengo lao kwanza ni kutafuta namna ya kuiondoa ile sifa ya kweli ya Mungu ambayo inatakiwa, sifa inayotoka katika roho na kweli, sifa ambayo imewekwa katika mfumo mzuri wa kumsifu Mungu, ili kuiondoa. Shetani anataka aingize vile vitu vyake kwa asili, kwa sababu zile nyimbo zinapoingia kwenye ibada ya Mungu hazina utukufu wa Mungu, maana nyuma yake kuna ibada zilizofanyika za kuomba kibali cha ukishetani ambazo zinakuwa na nguvu na uvuvio wa kipepo. Mwisho wa siku sio tena sifa ya Mungu, bali ni shetani anatukuzwa kwenye ibada ya sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ndio maana wakati mwingine tunahitaji kuwa na macho ya rohoni, tunahitaji na wakati mwingine hizi nyimbo sio rahisi kuziondoa na sio rahisi kuwazuia watu, yani kama kuna nguvu fulani inayowakamata, hata ukiwaeleza hawezi kuelewa. Unakuta watu wanaimba visifa, yani maneno badala ya kumsifu Mungu. Sasa waimba sifa wa siku hizi wanang'ang'ana, wanashinda kukalili sauti na namna uimbaji wa nyimbo ambazo sasa wanasema eti siku hizi kuna praise team ambazo zimeandaliwa. Sasa wale ni wafanyabiashara tu, ni watu wa duniani, wengine hata hawapo chini ya madhabahu yoyote, ni watu tu wa duniani, wametengeneza mazingira ya kutafuta hela na namna ya kutumika kwa mpango wa shetani ili kuondoa ile sifa ya kweli na kuwahadaa watu waingie kwenye nini, kwenye zile ibada zao na nyimbo zao ambazo zina uvuvio wa kishetani nyuma yake. Sasa hizo nyimbo ukisema uziondoe ndani ya makanisa siku hizi, kuna wengine ziisha wakamata, kwa sababu zile nyimbo zina uvuvio, zina nguvu ya shetani nyuma yake ambayo inakusudia kuondoa sifa halisi ya Mungu. Sasa Biblia inatuambia kwamba lazima tumwimbie Mungu kwa akili, lazima tufanye vitu kwa akili ili Mungu aweze kukubali sifa zetu, ili Mungu aweze kukubali ibada yetu ya sifa. Tunaona kuna nguvu katika kumsifu Mungu. Tunapoenda kumsifu Mungu katika roho, sasa unakuta wakati mwingine, mfano, unakuta wimbo ni wimbo ambao ni kama wimbo wa kwaya. Yaani hata wale wanaoitikia kuja mpaka labda wameusikiliza mahali ndio waweze kuitikia. Lakini pambio ni pambio ambalo unakuta linaimba maneno mawili matatu, ukizungusha sasa mengine yanaambatana ndani kwa ndani. Unaposema hakuna Mungu kama wewe, maana yake kuna mengine unaongezea ndani, unamsifu Mungu kulingana na matendo yako makuu. Lakini kuna nyimbo zingine mpaka uwe umezisikiliza na kuzikalili, kwa sababu ni nyimbo ambazo zimeimbwa kwa mfumo wanaita mfumo wa kisasa, lakini ni kama kwaya, ni kama bendi ya mtu. Lakini sasa ndizo hizo hizo, na ni nyimbo ambazo wanaita ni nyimbo za kistaarabu, za kisasa, ni nyimbo ambazo hazihitaji kutoa jasho, ni nyimbo ambazo ni za kibosibosi. Sasa hiyo hatuwezi kuikuta sifa hii ambayo Biblia inatuambia kwamba Mungu akashuka ndani ya hekalu katika wingu hata makuhani wakashindwa kuhudumu. Tunahitaji kurudi katika mfumo ambao sifa zetu na ibada yetu ya sifa na kumwabudu Mungu itakuwa na utukufu, itamfanya Mungu ashuke ahudumie wahitaji, itamfanya Mungu ashuke ahudumie wagonjwa, itamfanya Mungu ashuke ahudumie waliokata tamaa wajisikie amani, waliokata tamaa wasikie kutiwa nguvu, wasikie uwepo wa Mungu. Sasa sio kwa njia hii ambayo sasa hivi tunaendelea, kwa sababu Biblia inatuambia hizi ni nyakati za mwisho. Lazima watumishi wa Mungu, lazima waimbaji wenzangu, lazima wapiga vinanda, lazima watumishi wa Mungu wanaosimamia, tusimamie na tuwe na macho ya rohoni.
ili kazi ya Mungu izidi kusimama na kusonga mbele, ili huduma hii ya uimbaji iweze kusimama na kufanya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni tumsifu. Kusudi la Mungu sio tu kutafuta namna unakuta mtu anaremba sauti, utafikiri sasa huyu mbona ni mtoto wa kiume, lakini sauti anayoimba yani anairemba, anairemba, anairemba. Mtu mmoja anasema anaipodoa, mpaka unafika unasema hivi huyu hao ndo ile wanasema sasa ndo hali za sauti kama ya mbona ni kama inaenda sasa kuwa kama sauti ya kidunia eh? Mtu mmoja akasema ni sauti ya kishoga shoga, sauti ambayo si maneno mazuri, lakini ndiko tunakoenda, kwa sababu unaangalia na kusikiliza namna ya uimbaji, unatafakari, unajiuliza sasa namna uimbaji huu kweli unaweza kumshusha Mungu? Maana ni kama sasa ni mashindano ya kuiga visauti sauti fulani vya bendi bendi za nje. Tumetoka kwenye ile sifa ya kweli ya kumsifu Mungu, ya kumsifu Mungu kwa namna ya kuzama rohoni. Sasa waimbaji wengi kazi yao ni kukazana kuiga sauti za waimbaji wakubwa wakubwa au wa hizo bendi ambazo hata hujui maisha yake yakoje. Wewe ni kuiga tu visauti hivyo, kuiga hivyo visauti na kutafuta vibiti vinavyofanana na hivyo. Sasa ndivyo vinataka viingizwa kanisani, ile sifa ya kweli inapotea. Sasa kwa namna hiyo tunakuwa tunaua ibada ya sifa ya kweli mbele za Mungu. Siku hizi watu hawaimbi hata tenzi. Siku hizi watu hawaimbi vile vitabu vya Injili. Kuna nyimbo ziko mle zilitungwa, ni nyimbo ambazo zina uwepo wa Mungu. Watu wakiziimba katika roho na kweli wanahisi kabisa Mungu anatembea, Mungu anawahudumia, wagonjwa wataponywa. Lakini sasa tumekalia, sasa tunasema sisi ni wa kisasa. Ni kweli teknolojia ina mazuri na mabaya. Wakati mwingine lazima tuwe na ufahamu wa kujua namna ya kuchambua, hili ni la kubeba, hili ni la kuacha, hili ni la kubeba, hili ni la kuacha. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu. Using'ang'anie kila kitu, usitake kila kitu. Kuna vingine ukiving'ang'ania vitakupeleka mahali ambapo hukutarajia. Kuna vitu vingine ukiving'ang'ania vitakupeleka duniani. Utakuja ukute kumbe ulikuwa unapotea, haukuenda katika njia sahihi. Mungu akubariki sana, mtumishi wa Mungu, jitahidi sana kumsifu Mungu katika roho na kweli. Watu siku hizi hawataki kutoka jasho. Watu siku hizi hawataki kumwimbia Mungu kwa kutoka jasho. Hawataki kupiga makofi, hawataki kucheza. Watu wanataka wayumbe yumbe tu kama wastaafu fulani. Sasa hii haiwezi kumpa Mungu nafasi ya kushuka kuwahudumia watu kama tunavyojiona, kama tunavyoona kwenye maandiko matakatifu kwamba ilifika wakati mpaka Mungu ule uwepo, ufahari wake ule, mpaka Biblia inatuambia kwamba ardhi ikachanika. Biblia inatuambia sifa ziliangusha ukuta wa Yeriko. Inasema Mungu akashuka katika lile hekalu hata makuhani wakashindwa kuhudumu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu walimsifu. Biblia inatuambia kwamba moja, wakataja matendo makuu ya Mungu, wakasema ni mwema, fadhili zake ni za milele, yeye ni Mungu mkuu. Unajua, mnapotaja matendo makuu ya Mungu, Mungu anajisikia fahari, anaona watu wangu wanatambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kwa ajili ya somo hili. Naamini kuna masomo mengi tuendelea kujifunza, lakini nakuomba usiache kufuatilia chaneli yangu ya Mwalimu Paulo Mteule, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment. Achia maoni yako mahali pale, kama kuna kitu unahitaji basi tuweze kukifundisha. Karibu sana na Mungu akubariki sana, uwe na siku njema.